Vile sekta ya madini imeweza kuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu, umeweza kuchangia zaidi ya asilimia 5.2. Sasa ukuaji huu wa sekta pamoja na mchango wa sekta hii katika uchumi wa nchi yetu ni viashiria tosha kwamba sekta hii ni sekta ambayo ina fedha. Na kama ni sekta ambayo ina fedha, tumeweza kufanya uchunguzi na kuona kwamba mabenki yetu mengi hayako karibu na wachimbaji wadogo. Na wachimbaji wadogo hawa ni wengi na wanafanya kazi kwa shida, hawana mitaji, hawana vifaa. Sasa tunaona ni fursa nzuri kwa hizi benki zetu sasa kupata elimu ya kujua kwamba sekta ya madini iko vipi, waweze kujua value chain au mchakato mzima wa uchimbaji wa madini mpaka kuchakata hadi mwisho wa kuweza kupata madini. Sasa wakisha kuweza kujua, mabenki haya yanaweza sasa yakawa na ile elimu ya kutambua mchimbaji wa kweli ni nani, asiyekuwa mchimbaji wa kweli ni nani. Na wakisha kumtambua mchimbaji wa kweli na anaweza akachimba vipi, basi itakuwa ni rahisi wao kuweza kumpatia mtaji au mkopo mchimbaji mdogo na akaweza kuchimba, na huyu mchimbaji akalipa deni na akaweza kupata faida kama mchimbaji na kuiwekea serikali au kuiongezea serikali mapato yake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mabenki sasa ni muda mzuri wa kupata elimu hiyo ya uchimbaji, na ndio maana sisi Wizara yetu ya Madini kupitia Tume yetu ya Madini tumewaleta wataalamu kuwakutanisha na mabenki mbalimbali ili waweze kukaa pamoja na kupeana elimu, kutambua namna gani uchimbaji unavyoendeshwa, ili benki hizi ziweze sasa kuwa na huo ujuzi na kuweza sasa kuwa tayari kutoa mikopo kwa wachimbaji wadogo na kuwawezesha wachimbaji wadogo waweze kuchimba, na mwisho wa siku basi serikali iweze kujipatia mapato na wananchi waweze kuwa matajiri kupitia sekta yetu ya madini. Sekta ya mabenki itambue kwamba fursa ipo kwa wachimbaji wadogo, lakini vivyo na wachimbaji wadogo nao tunachowaomba wawe wazi. Waombe leseni kutoka kwetu, tutawapatia leseni, lakini wawe wawazi kuendesha biashara zao, na uwazi wao utawasaidia watu wa mabenki kuwaamini na kupewa mikopo, na wawe waaminifu kurudisha mikopo kwa muda.
Watu wanaofanya uchimbaji wa madini wamekuwa wakienda benki. Wakifika kule benki, benki zimekuwa zikisita kwa sababu ya kutokujua. Kwa hiyo wale wamekuwa siku zote wakienda. Sasa baada ya semina kama hii kutolewa kwa benki ya CRDB na kama tulivyofanya huko nyuma kwa NMB, tunapenda kuamini kwamba sasa wachimbaji wetu wadogo au wakati au wakubwa au wafanyabiashara madini watakapoenda watakuta tayari benki ikiwa na uelewa, na hivyo itawapokea bila kusita kule kulikokuwa kunaonekana siku za nyuma.
Uongozi wa benki kwa kuiona hilo iligundua kwamba kuna uelewa ambao si mkubwa kuhusiana na maboresho na pamoja na fursa zilizopo katika sekta ya madini. Kwa hiyo tuko hapa kujifunza. Baada ya kujifunza, tunaamini tutakuwa tuna nafasi nzuri zaidi ya kubuni bidhaa na huduma ambazo zitasaidia kupeleka kusukuma hii sekta ya madini kutoka hapa ilipo sasa na kwenda mbele, kwa sababu tunajua sekta ya madini inahitaji uwekezaji, inahitaji uwezeshwaji katika vifaa na vitu kama hivyo.